Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameahidi hii leo kupambana vikali na tuhuma za rushwa zinazomkabili. Netanyahu alipanda kizimbani siku ya hii leo kuanza kutoa ushahidi katika kesi ya muda mrefu inayomkabili na amekuwa kiongozi wa kwanza wa Israel aliyeko mamlakani kupandishwa kizimbani akikabiliwa na kesi ya jinai. Katika ushahidi wake wa ufunguzi kwenye mahakama iliyojaa watu mjini Tel Aviv, Netanyahu alihoji kuwa yeye ni kiongozi aliyejitolea na mtetezi wa maslahi ya Israel, akiyataja mashitaka yanayomkabili kuwa ni kama tone baharini ikilinganishwa na changamoto alizozipitia wakati akilinda amani ya taifa hilo. Netanyahu mwenye umri wa miaka 75 anajibu mashtaka ya udanganyifu, kuvunja uaminifu na kupokea rushwa katika kesi tatu tofauti zinazomkabili. Aidha, ameiambia mahakama kuwa atamudu kuhudhuria vikao vyake vya kesi inayomkabili katika mahakama hiyo, wakati huo huo akiendelea kutekeleza majukumu yake ya waziri mkuu katika wakati ambapo taifa hilo lipo katika vita vya ukanda wa Gaza.